Aéroport ya Goma inafunguliwa ama hapana? Jeshi zimoya za Kongo zinaonyesha pesa kulingana na gisi wamewalipa. Kitu gani inaendeka hadi siku ya leo ndani ya accord? Bonjour, bonsoir. Na basalimu nyote popote mko natufata, jambo jambo sana. Leo tunashukuru tena Mungu kutupatia siku mzuri ya kuweza kuya mbele yenu. Kwa siku ya leo tunatafuta tu échanger tena tu partager pamoja. Kama ndio mara yako ya kwanza unatufuata kwa Analysons Congo, tunakuomba ulike, upartage na ubakie connecté na sie. Utufate ku Facebook, ku TikTok na ku YouTube ku Eke Swahili, Analysons Congo Swahili. Hapa tunazungumza tu mu Kiswahili. Tunataka tuingie katika vilindi na tuweze tufafanue mambo mengine. Unaweza pia kukuwa connecté na sie kupitia WhatsApp group yetu kwenye tunakuwa tuna échanger journalièrement information na habari zingine. Mbele tuweze kuingia ndani ya vilindi ya mambo ambayo tutaweza sema, ndapenda tukamate wakati tufate sote pamoja hii video tufate. Kwa hii video wanaonesha mama moya wa jeshi ya Kongo iko na sabia franga ambaye gouvernement iliwapatia, nasema balibalipa 320 dollars.
305 dollars.
Fate.
Fatshi autopesa biso. Yo soda oza na rébellion, ozobundela Nangaa, ozokufa mpona Joseph, mpona Kabila. Mokolo nini okozwaka oyo? Ozokufa pour rien. Okufi na bana na yo batikali bamaibobo, ata matricule eza te oyo bana mbongo. Ngai naza soda ya gouvernement, ata nakufi lelo, bana na nga bakozwa mbongo, bakoko na nga bakozwa mbongo, bakoko na bakoko na nga bakozwa mbongo. Yo soda oza na rébellion, mokolo nini okozwa oyo? Botala yango malamu, mpo bino kuna bolobaka lokuta, bokosaka, bakozela bino, bakosaka bino mingi. Tala yanga yango oyo prime baza na kota armée bandano na seti nazwi no prime ya boye te, eza tala o salaire te, lobi naozwa salaire mpe. Yo soda oza ya rébellion, osala okufaka mpona pamba.
Bon, kwako wewe ndio mara ya kwanza pengine unaona hii video. Hii video ziko pamoja, ziko video mingi ziko napita.
Mwana mboka oyo aboyi beton achange mokili na ye.
Hizi video zilitoka juste makati M23 ili le 8 M23 ilitosha lo ingine ya tutasema lo ingine ya basoda banatoka mformation, walikuwa 7532 commando benye baliweza kutuonyesha kama banamaliza formation. Sasa baliweza kutuonyesha kama banamaliza formation, haikupita quelques jours ndio hizi video zinaanza toka za kuonyesha basoda ya FARDC biko napokea franga, biko naonyesha ile yote. Jambo ya kwanza mimi nauliza, juu ya nini banachunga sa M23 inaonesha tu basoda bake banatoka mformation, njo pale pale gouvernement ya Congo nayo inaonesha ke iko na basoda na basoda yake banapokeaka franga. Tunajua ke iko na basoda na banapokeaka franga, mais pourquoi banakia onesha sai? Balikuwa natuelezea kama basoda batapokea 3, batapokea 500, balisema batapokeza prime ya 500. Ile haiko salaire, iko prime. Banapatia prime kama après 3 mois, kama après combien de temps ya combat, ndio banapatia ile prime. Sasa ile prime banapatia inakuwa ya 320, $500 inageuka 320 yae. Ile ya yulu ilienda wapi? Ile marge iko ya 180 wala $200. Nani mwenye alibeba na iko mikono ya nani? Juu ya nini sasa banapokeza soda franga ya prime yake, anapashwa kuya aisabie mbele ya batu yote? Ushakona ministre anasabia franga yake vile mwenye iko na banapatia ile franga. Ukiangalia mzuri, kitu inanishangaza sasa, iko nasumulia, anasema president, president, president. Mimi najiuliza, est-ce que ile franga ni franga za Felix? Est-ce que bale basoda ni basoda ya Felix? Est-ce que bali ile tenue banavala ni ya Felix? Kuko kitu yenye bandugu yangu basoda basazi yangu mko natuma banaendelea bana bazarau na banaiba ima fasi yenye mnastahili. Ayesa banapopokeza franga ifo bakuya na kamera baanze sema jina ya Felix na mwe mnaitika. Armée haiko ya Felix, bale basoda biko basoda ya Felix, ni basoda ya République démocratique du Congo.
Na basoda ya République démocratique du Congo banapashwa obéir ku République démocratique du Congo. Mais mweye mushajigeuza armée tribale, mushajigeuza armée ya mutu fulani, mushageuka armée ya Felix, muna répondre ku masusi na ku besoin ya Felix. Ndio maana nasema kuna batu monde mupigane, batu iko na kia na akili ya kusema pouvoir na biso, pouvoir yetu. Mkose sema tunagombania nchi yetu, na Mungu anasema pouvoir yetu. Na ukiangalia mzuri bale bote biko napitisha ni Bakasai tu, ni Bakasai tu. Donc armée leo force terrestre yote benye balisha kuwa basoda ni Baluba tu. Kama uko tribu ingine hapana. Bakomanda compagnie Baluba, ba porte parole Baluba, bakomanda section Baluba, bakomanda. Ndio maana uko naona biko nafunga kila commandant na kila mwenye anaitwa Mswahili, mwenye anayua commandement wala anayua vita. Il faut babafunge bote babatoshe juu selon bo banasema kama Waswahili njo ba traître, bengine habiko ba traître. Aye unaweza itika munafanya inane depuis balituoneshaka sasa banapokeza franga, ilikuwa makati Felix alikuwa na drague kwenda Etats-Unis, ilikuwa mwezi wa 4 wa mwaka jana, njo balioneshaka sasa basoda banapokea. Aye mwetu sasa mnapokea kama mtu bakutandika franga zenu chini bazione. Mimi nataka kuuliza, wewe unapokea ile 320, utalipa nyumba yako ngapi? Utalipa masomo ya watoto wako ngapi? Utakula ngapi na utajituzisha ngapi? Baki kupiga masasi ile mwele mgulu la mkono ngapi utaenda nazo hospitali? Juu kwanza mpatake soins médicaux. Hamuna soins médicaux. Na munitions mnajiuziaka mwe peke. Chakula mpaka mwende munyanganye mwende mupie. Sasa mukose pigania bitu yenye biko normal. Mukose fanya vita juu ya bitu yenye biko logique. Munapigana juu ya bitu yenye binasikilikana. Mais mweye muko napigana juu ya Felix. Hamuone kama kuna problème mkichwa. Comment Felix mtu mwenye akiingia mu avion tu limwa anatoka naenda Marekani wala anakuya Bulaya wala anafanya ana dépenser 2 millions 500 000 dollars. Franga moya ya voyage ya Felix itaweka na batoto yako mpaka siku Yesu anakuya. Uona ushaka sikia hata ushaka ona kwa biko na compter 2 millions de dollars. 100 000 dollars toujours na biko na compter. Mais ye Felix anakuwaka na 2 millions. Mais juu anafanya semblant ile franga haiko ya Felix. Felix alikuya hapa ku pouvoir iko maskini, alikuwa juzi hata papa, alikuwa anaishi kwao na anaikala kunyumba za bana yeye peke alikuwa anasema kisa anakuwa anaishi na franga ya bibi yake, alikuwa anaishi na permanence. Museta anakuwa na franga ya kupokeza 100,000 personnes kutoka wapi? Na mnaitika na mnajitia mbele ya watu na mko nasema kitu inaharibisha hii armée yetu ni kupolitiser armée. Depuis siku gani ushakona armée nageuka politique? Soko nasikia basoda ya FC Barcelona biko napigana, biko naenda avec morale. Abaende ya kusema sema biko napigania franga, hapana. Biko napigana juu ya makozi mabitu yenye bitu ya msingi. Bo sasa wewe unapata ile $300 320 ndio kupatia motivation. Sasa ile $320 zitaisha. Morale yako itatoka wapi? Bo bazalendo le bazashu mkuu hapa. Benzetu bale banapatia 320. Bo bale bapatia ngapi? Mko napigania ngapi? Sa tuko naona gisi ba komanda ba colonel mwe FARDC biko naenda bazika banabatia kukahala. Sasa sa nyama wala nyama ya pori yenye biko na kausha wala samaki biko na kausha kukahala ndio banabatia. Me mweye bije muko napigania inchi busiku na mchana. Una banakupatia $300 na bakuoblige uisabie mbele ya watu. Moya, mbili, tatu, unajisikia fier. Nielezee siku gani ushakasikia député. Ukibauliza ba député banapokea franga ngapi, banasema habayue. Tantôt banasema 21,000, tantôt 25,000. Hakuna siku waishasabia franga zao. Ba député hawayasabiaka franga zao. Hakuna siku utasikia ministre Judith Tuluka, premier ministre, anapokea 300,000 dollars, 300,000. 300,000. Nikusema bebiko chini yake biko masaa 50 ba 200. Ushasikia wanakia mbele ya watu wanakia sabia sindio franga zetu hizi. Wewe mwaliko nakupatia franga ya kukushimanga za kukuchamba. Inakuwa sile franga yenye baliuziaka Yesu, baliuziaka Yesu, wanakamata 30 deniers banenda itupa mumu kanisa. Njo franga za wanakupatia wewe, kisha tena kuna kiatia domo na zile franga. Kesho utaenda tena mbalabala kunyang'anya watu na unasema unapokea. Si mnasema unapokea. Msikimbie sasa kufro. Unapokeaka ifu mupigane. Unapokeaka masasi kipiga hakuna mtu akurudia nyuma. Msiseme asa hamuna morale. Juu hapa mko na morale ya 300. Niko na barecharger na $300. Sasa mtageuka lobat, sasa zile zinaisha mnakuwa lobat. Itakuwa. Mimi napenda niwe sorry ya bazalendo nabo bitakuwa. Bawazashu na mwe bitakuwa. Mwe mtakuwa banani.
Bandugu bapenzi banapokea kule FARDC banagusa $300 na banaipigia kifua 300. Balisha bakula, bana bakula, bana bakula, bana batesa, munapita mumapori, munapita wapi? Mko napokea ile $300. Depuis siku gani mtu anapokeaka salaire yake wanaipublier? Depuis siku gani? Na Bulaya benye biko Bulaya. Ushakona mtu anatoka kukamata salaire yake na publier, watu wote waseme salaire yangu hii. Biko na bazarau, bana bashimanga, bana bacheka, bana baonea. Me kufikiri njo inashindikana. Na njo bana biko na bakamata tu vile saba jinga, saba ichuchu, bana babeba huku kwa banapenda, bana babeba huku wanapenda. Unajua mwe mnapata ile $300 kila mwezi, mnatosha ngapi? Bazalendo biko napata kama $5 na hawaipate tena. Napo biko napokea ngapi? Sasa bazalendo vita kianza, abatapigana. Eh bwana, nikiona mwe bazalendo mkipigana mko bajinga. Wenzenu basha bapatia 300 zao. Mwe mnapata ngapi? Bazalendo mkipigana mko bajinga, wenzenu bashapata zao. Sasa mwezenu mtuelezee, mwezenu mtapigana na ngapi? Na sufuri, chini ya sufuri, ndani ya sufuri. Nilikuwa tu na swali. Mwache kupermettre ba autorité, ba politicien bakona bakamata sa bajinga. Ile ni kubaona saba tu wenye zake mko sa bajinga. Mwenjo munakufia inchi, munatoshaka damu, munakufia inchi. Njo maana kunaona na basivili bana bachezea mbalabala, ba politicien ba civili banasema ovyo ovyo, njo bana yake moyo bakikupatia tu ka $10, $20 unacheza, unakunywa lutuku nafasi iwe nini? Hapana, kazi yenu ni kazi ya kuheshimika sana. Mko nafanya vitu ya maana na ya muhimu sana, bapashwe ba traiter vile. Il faut kuikatala ile traitement yenye FARDC kuna bapatia na mnaitika. Bana bakamata saba nyama, bana kamata saba tu hapana muna akili. Bazozo bino lokwa bazoba lokwa babolole, bapesa $300 okie ko compter ngo liboso bato po ozondima. Est-ce que ozo raisonner, ozoyeba eloko nini ozosala mpenza yo lokwa mapinga likolo ya $300 okomi koloba Félix? Est-ce que mbongo eza Félix? Félix abimisa mbongo na wapi? Ye Félix na vie na ye lelo akoma koyebisa bato 1 million de dollars c'est quoi? On dirait vie na ye mobimba tikala kozwa 1 million. Mbongo akomi koyiba ntango akomi président. Bon, kuanzia leo mwende mweleze ba ministre nabo baonesha ule general ule na ule commandant mlikuwa naye alikuonesha prime yake ni ngapi? Wewe ulionyesha prime ya 300. Commandant wako alikuonyesha prime yake ni ngapi? Est-ce que aéroport ya Goma itafunguliwa wala hapana? Hapana. Aéroport ya Goma haifunguliwe. Madame Viviane Van Perre ye iko adjoint wa secrétaire d'État mwenye ko chargé na maopération ya MONUSCO mu Congo, balitokea Kinshasa na délégation ya batu mbili wala tatu bakutoka ya gouvernement ya Kinshasa, banafika Goma juu ya kuweza kuangalia namna gani ma équipement ya MONUSCO itafikia kwa aéroport ya Goma, bako nafanya surveillance ya kumonitorer, kuangalia situation ya Uvira. Juu ya nini? Sa balikuwa Doha, imare natoka pita, balisinye banaita memorandum ya CIRGL. Ile memorandum ya CIRGL ilikuwa masikilizano kisi banasikilizana, e bwana, Uvira iko na présenter ma problème za mingi juu Uvira iko ku frontière na Burundi, Uvira ngambo ya ile Uvira iko tena frontière ya ngambo ya Gitarama, ngambo ya Rwanda, kila mtu anajisentir insécurisé na bale basoda biko natoka huku hivi na hivi na hivi na hivi, Uvira bazalendo, Uvira CUAE, Uvira FARDC, ya mingi mingi. Sasa il faudrait que mwache Uvira ikuwe sawa, haina hakuna mtu mwenye iko pale anaikala ako pour y permettre que batu baifatilie maneno ingine mzuri. Njo MONUSCO inakuya comme force neutre gisi na kuwaka. Sasa vi hakuna aéroport ya Kabambi mwa ile zone kama haiko aéroport ya Goma, aéroport ya Kavumu ni ya kidogo, njo banachagula aéroport ya Goma juu ya kusema avion zitakuwa naenda surveiller Uvira zitatokea pale. MONUSCO ilipana ma condition fulani fulani, parmi les conditions balisema il faut cesser le feu ya ngambo yote, donc gouvernement istope kupigana, M23 nayo istope. Mais mimi nawaza ile cessez le feu itakuwa ngambo yote, haitakuwa tu pale Uvira, itakuwa presque kwa front zote. Ile ni ya kwanza. Ya pili, il faudrait progressivement, ni kusema hatua baada ya hatua batakuwa natuma basoda ya MONUSCO. Mais hatuyajua ngapi njo bataenda kule na hatuyajua banani baisha disposer, gouvernement ngani isha disposer basoda. Ya tatu, MONUSCO ilisema il faudrait kusikuwe na maavion yulu na madrone. FARDC stoppe kutuma madrone yake, M23 stoppe kutuma madrone yake pour que permettre Climat ndani ya yenye iko nafanya ipitikane mzuri. Alors njo maana fasi yenye iko considéré comme base ya kabambi ni Goma. Njo musiku ziko mbele, peut-être ma hélicoptère zingine zitakuwa zinatua pale, wala madrone zitatua pale, mais zitakuwa natoka zinaenda kule. Mais kwenye mimi niko naona kuko problème ni kwa sababu hii discussion iko portée entre la FARDC et l'AFC. Burundi haiko partie prenante mwa hii discussion. Bazalendo habiko partie prenante mwa hii discussion. Gisi habiko mwa hii discussion, d'une manière ou d'une autre, mimi nawazia aba banaweza kuwa sawa kikwazo juu ya kufanya hii vitu bifikie na biatteindre lengo yake. Mais pamoja na yote tuko naendelea tunafunga, tuko naendelea tunakaza macho, tunaangalia, tunatafute kucomprendre, tuingie katika vilindi, tuelewe ni kitu gani exactement itatokea wala kitu gani exactement iko napitikana. Mais kwa saa hii tunaweza kuelezea kama malgré que jana le 12, leo tuko le 13, jana le 12 hélicoptère moja ilishuka ya MONUSCO ilishuka Goma, sio kusema kama aéroport ya Goma inafunguliwa, ni kusema tu kama ma opération du genre ya surveillance ya cessez-le-feu inakuwa reprise. Jana nilifanya analyse moya na nikazungumza juu ya maaccord ya Washington. Watu wenye balikuwa bayasikia, peut-être bayaweza kupata ile texte wala kuisikia, bakaweza sema sema baliweza sema. Le 11 nilifanya live moya, mwa ile live nikaessayer kuexpliquer bienye ministre wa mine wala ministre wa mambo ya madini alisema kuhusu accord ya Washington. Ndio nataka nibasomee texte yote ya ile discours yake, bon, ile échange yenye alisema. Alikuwa mu conférence moya ya Afrique du Sud, Cap, fasi banaita, ilikuwa banasema Adaba Conference, ilikuwa inahusika na mambo ya mine. Mwenye alisema ni William, ndabataia jina yake yote, yeye ministre wa mine. Alors, iko mkifaransa, maendelea na traduire. Le Congo déclare qu'il cherche d'autres partenaires si les cadres américains sur le minerai échouent. Congo inasema iko natafuta ba partenaire bengine kama ile cadre, ile njia ya mazungumzo yenye walikuwa nao na Marekani inashindikana. La République démocratique du Congo cherche d'autres partenaires. D'abord, ni kusema kama inarudilia, la République démocratique du Congo cherche d'autres partenaires si son cadre de coopération minière avec les États-Unis ne débouche pas sur un projet concret, a déclaré le ministre de Mines du pays. Nchi ya Congo inaendelea kutafuta ba partenaire bengine, kusema watu bengine baweza kuwa intéressés na minerai ya Congo kama mazungumzo yake na Amerika inashindikana. Bon, niko nauliza kwanza, eske leo bakingali mu hatua ya mazungumzo wala balishavuka mazungumzo? Juu tunayua kama balifika kusigner accord. Sa balisigner ile accord enye baliweza kusigner, ilikuwa déjà balishazungumza, balishapatana. Sasa iko nasema tena batapatana aye mara pili, siue niko tu nasoma na mimi nakufafanulia kidogo. Naendelea. Tout ce que nous avons fait avec les États-Unis est un cadre dans lequel nous discutons des questions d'intérêt mutuel. Yote ambaye tulifanya na Amerika ilikuwa mumahali tu ya mazungumzo. Aba watu walizungumuza tu wala balifika mpaka kumwisho bakaandikiana makaratasi? Si baliandikiana makaratasi aye, banasema tu walifika mu niveau ya mazungumzo tu. Aseme hakuna kwenye balishaenda lolote, balikuwa tunazungumza. C'est tout ce qu'a déclaré Louis Watum Kabamba à marge des conférences minières Indaba au Cap. Ilikuwa jina ya ministre mwenye analisema, jina yake Louis Watum Kabamba. Yeye iko chargé, iko ministre wa mine wa RDC. Ilikuwa mu conférence ya mine ya mambo nahusika na mine Afrique du Sud, Indaba. Il peut s'agir d'un bon grand projet, il peut aussi devenir un autre projet qui ne les intéresse pas. Ase ile mazungumzo yetu, ile projet inaweza kuwa projet mwa kabambi, Mais pia musisahau keneza jikutana fasi ingine ile projet haiba intéresser bo ba Américain. Njo gisi ministre iko nasema. Nous continuons parce qu'il y a beaucoup d'autres partenaires avec lesquels nous pouvons discuter. Tunaendelea kwa sababu kuko na batu bengine banaweza kuwa intéressés, tunaendelea tunasumulia nao. Hawa watu walituelezea sasa banapata contrat, signer contrat 500 000 milliards de dollars. Aye tena bakingali nazungumza tu. Le Congo qui abrite certains des plus grands réserves mondiales du cobalt et de cuivre et de lithium a signé en décembre un accord cadre avec les États-Unis visant à développer une chaîne d'approvisionnement pour les minerais critiques utilisés dans les centres de données, les défenses et les véhicules électroniques. Kongo ambaye iko na madini mengi notamment cuivre, lithium na mengine, iliweza kusigner pamoja na Marekani ni masikilizano enye tababeba katika kufanya ke Marekani ikamate maminerais enye nahusika na vitu ya électronique, ya magari na vitu ingine ambayo inahusika na vitu ya kijeshi. Washington souhaite avoir accès à un éventuel de ressources naturelles dans le cadre de ses efforts pour contrer la domination de la Chine. Marekani iko na lazima ya kuweza kupata ile soko juu iweze itawale wala iweze kwenda juu ya China. Le ministre a toutefois précisé que l'accord reste préliminaire. Le ministre a toutefois précisé que l'accord reste préliminaire. Ministre aliweza kuonesha kama hii accord haibayaingilia ndani, iko tu ya yuluyulu. Yesu na mitume. Sasa kama iko ya yuluyulu, aye balitutia fuyo, banasema balisha signer vitu. Ndio maana sasa tuko nabelezea batuoneshe ile karatasi, hakuna mtu anaweza ionesha. Pour ceux qui pensent que nous avons tout vendu pour rien aux États-Unis, je dois être très clair. Nous n'avons rien vendu et nous ne vendrons rien pour rien, a-t-il déclaré. Kwa wote ambao uko na wazo aseme tuliuzisha, hatukuuzisha kitu na hatutauzisha kitu kwa bure. Watum Kamamb a déclaré que les ressources minières du Congo sont exploitées à moins de 10% aujourd'hui. Les pays d'Afrique centrale accueillent de grandes sociétés minières dont Glencore, Ivan Mine, coté en bourse, ainsi que d'autres groupes chinois tels que CMOC et Zijin Mining. Congo iko na mainchi mingi za dunia na makampuni mingi ambaye ziko na exploiter minerai mu nchi yake, njo zile makompani zinasemeka pale. La rivalité entre la Chine et les États-Unis nous intéresse pas. Nous devons jouer notre propre jeu en tant que RDC, a-t-il déclaré. Nous avons nos propres problèmes. Nous devons nourrir les gens. Nous devons investir dans la capitale, dans les capitaux humains pour nos jeunes. Ma conflit entre Marekani na China haibaintéresser. Bo a ministre anasema biko intéressé ma problème zenye biko nazo, banapashwa ingilia problème na shida za Congo, banapashwa jenge, banapashwa kulisha bana wa Kongomani, banapashwa somesha, banapashwa hivi, banapashwa hivi, banapashwa hivi. Njo bwana ministre anasema. Cela veut dire, selon ye njo discours yake yote, mpaka leo habayasigner accord yoyote na Washington ya kusema ma entreprise fulani zitatumika, zitatumika, zitatumika. Sasa balituelezea ke baisha signer. Felix alifika Kinshasa, banamupokea sana, anatoka signer vitu yenye nafaa ya dunia yote. Mimi nilielezeaka watu depuis mwanzo. Hivi vitu mkiisha, excuse, mkiona kitu yote yenye kwa mo UDPS, kwa mo Felix, msikuwe na iaminia mbio. Mukamate wakati ya kuivalia malineti, mtakia kutana muko bongo. Nilikuwa nasema kila siku aba batu ni basema bongo, biliko natuelezea muko bongo mingi mwa hivi vitu myampeni sikie.
Donc juu bo bajenge ba masomo, juu bo ba prendre soin ya batu sur le plan humain, bapatie batu chakula, bafae nini, biko nachunga njo maaccord ya Washington. C'est-à-dire gouvernement ya Congo haina programme, haina projet, haina plan yoyote. Plan yabo na projet zabo ziko basé sur les accords de Washington. Ba Américain bakikatala leo, maki habana tena franka. Donc Congo iko en déficit ya pesa. Njo iko naenda kule juu ya kutafuta gisi ya kucompenser bongo ya vitu fulani fulani. E bwana, e bwana, tusiende mbali. 850 millions zetu za RAM ziko wapi? Ulisema zitajenga ma université, mshajenga tu université mbili, atuone zingine. Ile bwizi, ile tabia za Kongo, watu wanakuwa na meza franga mnabanyamazia, il faut pas. Tutaanza kuwa nafuatilia watu mpaka tunapata santime ya mwisho. Mfanye tu mnaweza fanya mekuko siku tutaanza bafuatilia mpaka unapata santime ya mwisho. Donc mwa mko nachunga accord ya Washington juu njo bakongomani baanze ishi. Donc kama ile accord na katala, sasa manake mtakuwa Kongo inaishi sur base ya maaccord. Il faut baende banabembeleza kwa batapatia kafranga, mutufungurire hapa, sie tuko batu ya njala, mtusikilie huruma hapa, banawatilia ka hapa. Sasa banawatilia, banakuya nao banaiba batu, banabakia tena njala. Sur base des accords njo biko nachunga kuweza kufanya vile wanaposha fanya. Haiko mie, ni ministre wa Kongo njo iko nasema hivi tu. Mimi niko nakufafanushia tu vile walisema. Donc hii matralala yote Felix anaenda Kabulaya, wanasema oh, anaenda na madélégation anapoteza mafranga mpaka siku walienda kusigner na Trump kule, kumbe hapakusinyaka kitu. Sasa walifanyaka nini? Donc ile accord préliminaire njo banifanyizia makelele vile juu de trouver Donald Trump mtu wa matalana bisi Bangala banasema kama watu ya kujionesha. Felix naye mtu wanapenda kuonekana bébé wa communauté internationale. Rrrr. Oh la la. Ewa, unasikia vitu haya? Mwe mnavisikia haya? Mnaona kuko uhai ndani ya vitu. Eske tunaweza? Yesu wangu. Bo. Mimi nachuka commentaire yako. Unaona sema haya. Unasikia vitu haya?